Hivi karibuni mtandaoni palisambaa picha ya mwanafunzi wa kike wa Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM ambaye amefariki dunia hivi karibuni, na kukawa kuna taarifa zinazokinzana zinazohusiana na kifo chake, wengine wakisema kwamba amepigwa na mpenzi wake mpaka kuuawa na taarifa nyingine ambayo ni tata kwa kweli. Sasa Chuo Kikuu cha Dodoma kimetoa taarifa rasmi kuhusiana na kifo hicho, na taarifa yenyewe inasema hivi: Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Chuo Kikuu cha Dodoma. Taarifa kwa umma. Katika mitandao ya kijamii kumekuwa na taarifa ambazo sio rasmi kuhusu aliyekuwa mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma Nusra Hassan Abdalla. Management ya chuo inatoa taarifa rasmi kuhusu tukio hili. Nusra Hassan Abdalla alikuwa mwanafunzi wa shahada ya kwanza ya sanaa katika elimu Bachelor of Arts in Education katika ndaki ya insia na sayansi za jamii ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Taarifa zinaonyesha kwamba hadi kufikia jioni ya tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka 2023, Nusra Hassan Abdalla alionekana chuoni akiendelea na masomo kama kawaida. Tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2023, management ya chuo ilipokea taarifa kutoka kwa mwanafunzi ambaye alikuwa anasoma naye kuwa amepokea taarifa kutoka kwa mtu aliyejitambulisha kuwa ni mjomba wake Nusra Hassan Abdalla, akimjulisha kuwa mwanafunzi Nusra Hassan Abdalla amefariki dunia akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali ya Faraja iliyopo Himo, Kilimanjaro. Tukizingatia kwamba masomo yanaendelea, management ya chuo ilifanya juhudi za kutafuta taarifa za ziada na kufanikiwa kumpata dada yake Nusra Hassan Abdalla anayeishi Uchira mkoani Kilimanjaro, ambaye alithibitisha kutokea kwa kifo cha mdogo wake. Taarifa zaidi zilieleza kuwa mwili wa marehemu ulisafirishwa tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2023 kutoka Moshi hadi nyumbani kwao Iramba, Singida. Baada ya chuo kujiridhisha na taarifa hizo, utaratibu ulifanyika kwa kushiriki na kutoa salamu za pole kwa familia. Mazishi ya Nusra Hassan Abdalla yalifanyika tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka 2023 nyumbani kwao Iramba, Singida. Management na jumuiya ya Chuo Kikuu cha Dodoma imesikitishwa sana na msiba huu na inatoa pole nyingi kwa familia ya marehemu Nusra Hassan Abdalla. Imetolewa na kitengo cha masoko na mawasiliano tarehe 5 Mei mwaka 2023. Kwa hiyo hii ni taarifa rasmi ya UDOM wenyewe, lakini kama ambavyo umesikia ni kwamba hawajaeleza chanzo cha kifo cha huyu Nusra. Je, alikuwa anaumwa nini? Sababu ya kulazwa ilikuwa ni kitu gani? Na vitu vingine. Na vile vile, kwa hivyo bado kumekuwepo na maswali na watu wakihoji zaidi nini hasa chanzo cha kifo chake. Lakini ndio hivyo, hii ndio taarifa rasmi.